Wewe ni Alfa na Omega, na kuabudu Bwana wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana wastahili sifa. Mungu wetu anastahili sifa kila wakati. Ni kweli anastahili sifa za kila namna. Kila sifa nzuri zinastahili kwenda kwa Mungu wetu. Mungu wetu ni mkubwa sana. Mungu wetu ni mwaminifu sana. Mungu wetu ndiye mwenye nguvu kuliko miungu yote. Mungu wetu ndiye aliyeamua mwanzo mpaka mwisho. Mungu wetu ndiye ambaye ataamua sisi tuwepo au tusiwepo. Kwa nini huyu asipewe sifa? Anastahili kupewa sifa Mungu wa mbinguni sasa na hata milele. Tufumbe macho tuombe. Bwana wetu Yesu Kristo, tunalishukuru jina lako sana. Mungu muumba wa mbingu na nchi, asante sana kwa wakati huu. Turuhusu watu wako tuweze kupata neno lako. Tunahitaji kusoma neno lako mpaka pale tutakapofika mwisho. Nafsi zetu zinatamani kulijua neno lako. Yehova, kama roho yako ishivyo, tunaomba mibaraka ya kiroho na kimwili. Bariki roho zetu zipone, alafu tuponyeshe katika miili yetu. Bariki roho zetu zipate mibaraka mikubwa, ili utubariki pia vile vile katika kazi zetu. Ruhusu Roho yako Mtakatifu awe ni kiongozi kwetu. Tunaomba hivyo tukiamini kupitia jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amin. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Mungu Tumaini, leo hii tunaendelea katika sura hii ya 47 ya kitabu cha Mwanzo. Ni sura ambayo imepewa mistari 31. Karibu sana uweze kupata usikivu wa neno la Mungu. Mungu akubariki sana unaponuia kufanya kazi hii ya kusikiliza neno lake. Karibu nami nakubariki kwa jina la Yesu Kristo. Tuanze pamoja. Ndipo Yusufu akaja akamwarifu Farao, akasema, baba yangu na kondoo zao na ng'ombe zao na yote walio nayo wamekuja kutoka nchi ya Kanaani, nao wako katika nchi ya Gosheni. Akatwaa wani mwa nduguze, akawasimamisha mbele ya Farao. Farao akawauliza hao nduguze, kazi yenu ni nini? Wakamwambia Farao, tuwachunga wanyama sisi na baba zetu. Wakamwambia Farao, tumekuja kukaa ugenini katika nchi hii kwa sababu wanyama wa watumwa wako hawana malisho, maana njaa ni nzito sana katika nchi ya Kanaani. Basi twakusihi uturuhusu sisi watumwa wako tukae katika nchi ya Gosheni. Farao akamwambia Yusufu akisema, baba yako na ndugu zako wamekujia nchi yako, palipopema pa nchi uwakalishe, na wakae katika nchi ya Gosheni. Tena ukijua ya kuwa wako watu hodari miongoni mwao, waweke wawe wakuu wa wanyama wangu. Yusufu akamleta Yakobo babaye ndani, akamweka mbele ya Farao. Yakobo akambariki Farao. Farao akamuuliza Yakobo, je, siku za miaka ya maisha yako ni ngapi? Yakobo akamjibu Farao, siku za miaka ya kusafiri kwangu ni 130. Siku za miaka ya maisha yangu zimekuwa chache, tena za taabu, wala hazikufikiria siku za miaka ya maisha ya baba ya zangu katika siku za kusafiri kwao. Yakobo akambariki Farao, akatoka mbele ya Farao. Yusufu akawakalisha babaye na nduguze na kuwapa milki katika nchi ya Misri, katika mahali pazuri pa nchi, katika nchi ya Ramesesi, kama Farao alivyoamuru. Naye Yusufu nduguze na nyumba yote ya babaye kwa kadiri ya hesabu ya watoto wao, Wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata Misri, hata nchi ya Misri na nchi ya Kanaani zikataabika kwa sababu ya njaa. Yusufu akakusanya fedha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya yote, walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawa. Na mwaka ule ulipokwisha, wakamjia mwaka wa pili, wakamwambia, hatumfichi bwana wetu ya kwamba fedha zetu zimekwisha na makundi ya wanyama ni mali ya bwana wetu. Hakikusalia kitu mbele ya bwana wetu ila miili yetu na nchi zetu. Kwa nini tufe mbele ya macho yako sisi na nchi yetu? Utununue sisi na nchi yetu kwa chakula, na sisi na nchi yetu tutakuwa watumwa wa Farao. Kisha utupe mbegu, tuishi wala tusife, wala nchi yetu isipotee. Basi Yusufu akamnunulia Farao nchi yote ya Misri. Maana Wamisri waliuza kila mtu shamba lake, kwa sababu njaa ilikuwa imewazidi sana, nchi ikawa mali yake Farao. Akawahamisha hao watu, akawaweka katika miji tangu upande huu wa Misri hata upande huu. Ila nchi ya makuhani hakuinunua, maana makuhani walikuwa na posho yao kutoka kwa Farao, wakala posho yao waliopewa na Farao. Kwa hiyo hawakuuza nchi yao. Yusufu akawaambia watu, angalieni, nimewanunua leo ninyi na nchi yenu kwa mali ya Farao. Basi mbegu zenu ni hizi, zipandeni katika nchi. Wa mavuno mtampa Farao sehemu ya 5, na sehemu 4 zitakuwa zenu wenyewe, kuwa mbegu za nchi na chakula chenu na chakula chao waliomo nyumbani mwenu na chakula cha watoto wenu. Wakasema, umetulinda hai na tuone kibali machoni pa bwana wetu, nasi tutakuwa watumwa wa Farao. Yusufu akaifanya sheria kwa habari ya nchi ya Misri hata leo, ya kwamba sehemu ya 5 iwe mali ya Farao, ila nchi ya makuhani tu haikuwa mali ya Farao. Israeli akakaa katika nchi ya Misri, katika nchi ya Gosheni, wakapata mali humo, wakaongezeka na kuzidi sana. Yakobo Misri miaka 17. Basi siku za miaka ya maisha yake Yakobo ilikuwa ni miaka 147. Siku za kufa kwake Israeli zikakaribia, akamwita mwanawe Yusufu akamwambia, kama nimeona kibali machoni pako, weka mkono wako chini ya paja langu, ukanifanyie rehema na kweli, na kusihi usinizike katika Misri. Lakini nitakapolala pamoja na baba zangu, unichukue toka Misri unizike katika kaburi lao. Akasema, nitafanya kama ulivyosema. Akanena, niapie. Naye akamwapia. Israeli akajiinamisha kwenye mchago wa kitanda. Hapo msikilizaji, ndio mwisho wa sura hii ya 47. Mungu akubariki kama umeweza kuisikiliza mwanzo hadi mwisho. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae pamoja na sisi sote sasa na hata milele. Amen.